Hey, Mohamed Ali, nimeona clip yako na kama mama county wa Mombasa, kwa sababu nimesikia ukisema wabunge wote including women reps. I'm the women representative of Mombasa County. I want to state here clearly that hakuna hata kazi nafasi moja nimepewa port, hata moja. Yes, we submitted names ambazo ni za watoto wetu wa hapa Mombasa, sio sehemu zingine. Kama wewe una akili zako wazipeleka hivi ukirudi hivi, I want to tell you the truth. Mombasa is a cosmopolitan county. Iko na Wakisii, iko na Wabaluya, iko na Mijikenda, iko na Waarabu, iko na makabila yote, watoto wengine wazaliwa hapo. And yes, they have equal rights. Wote wana equal rights kupata kazi. Ushaona, that is one. Two, hata yale majina ambayo mimi nilipeana mawili, hakuna mmoja ambaye amepata kazi. Okay? Sasa usije na makaratasi yako marefu kuja kudanganya watu wa Mombasa. Three, mimi ndio mwanamke ama kiongozi ndani ya Coast Region ambaye ameemploy youths wengi sana. Nikiweka msururu over 100,000 youths, na ukienda NEA, ukienda Leba utapata list yote, Mamadi, Mwanaisha, Josefu, Kaze, nani nani, wote wako ndani. Jambo lingine Mohamed Ali, nataka nikwambie, nilivyoingia ofisini mwanzo, the first month, it is on record, ukienda social media page yangu utapata, niliajiri zaidi ya vijana 3800 wakienda World Cup Qatar, mshahara ilikuwa ni 75,000. Okay? Mshahara hata yule kijana wa Metro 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 Metro, ishaelewa, aitwa Omari, sijui kama ametoka wapi, wewe ndo unajua mahali watu wanatoka, kwa sababu as far as I'm concerned ni kijana wa Changamwe. Okay? So nataka wewe uambie watu wa Mombasa zile kazi ulipata kama commissioner. Kwanza tuanze na hapo, kule bunge umeweka watu gani kazi? One. Kwa sababu wote naweza nikakwambia 1 2 3, si unajua kutoa na sisi tutoe sasa, nikuwekee. Umeweka watu kutoka kaunti gani? Nimesikia ukitaja hapo sijui Simiyu, sijui nani, kuna Masimiyu pia pale pia ndani ya Mombasa. Wewe nakwambia utakuwa wajichenga, ongea hivi kisha warudi hivi. Au kina Mogaka umetaja pale wako hapo Mombasa. Hata kina Nyambura wako hapo Mombasa. Ushaelewa? Sasa wewe utakuwa wajichanganya, wenda hivi ukirudi hivi, wenda huku ukirudi hivi. Mimi nakwambia mwanasiasa ngumu. Siasa ngumu. Wewe umepata kazi kama commissioner kule, nafasi nyingi ambazo hata sisi wabunge wengine watu angalia tuwatamani. Niambie uliajiri nani? Hata mmoja kutoka Mombasa tu, niambie uliajiri nani? Hiyo mabarabara unajenga sijui na shule, Omari Mwinyi pia anajenga. Nimeona kule kwengine wako wanajenga, lakini Omari Mwinyi tenda za barabara, tenda za mashule, sijui kuweka madeski, kuweka nini, sijui kwa, utapata amepatia youth na kina mama ndio anazifanya hizo. Yaani huyo ndio kiongozi ana akili. Ushaona? Sasa we tuambie unafanya kitu gani? Kwa mfano tu hapa Mombasa, wewe hii fitina fitina wote unakujaga na makaratasi full scope kama yale magazeti ulizoea kule kwa Jicho Pevu. Wewe umewapangia watu wa Mombasa kufanya kitu gani? Kama si fujo tu mahali utaona Waziri Joho mahali yuko we hauwezi kuenda. Alikukosea kitu gani kubwa ambao umeshindwa ku move on? Every election ikifika wewe unakufa na jina lake. Sasa tunakuuliza leo, Hassan Joho ni barabara, Hassan Joho ni shule, eh? Hassan Joho ndo CDF yako ambao ulikuwa unafaa utumie kufanya kazi, ama huyo Hassan Joho yeye ndo amekupokonya usingizi wako kabisa, uwezi, hakuna kitu unaweza kufanya, hata mahali hayuko kabisa uwezi. Sisi hapa wenyewe, hata nimeona video ingine ikicirculate, tulikuwa ma critics wa the current president, na kweli finance bill ile ilikuwa mbaya na tuliiangusha. Yes, tuliiangusha. Mimi siwezi kuona pengine affordable housing is a good thing, lakini wakati ule unaenda kuvunja manyumba, kitu nililalamika ni kuwa mama alikuwa bafuni, alikuwa hana nguo, uchi, yuko bafuni hajui, ilikuwa imewekwa ivunjwe, watavunjiwa after one month, wamekuja mapema, mama yuko anaoga bafuni, alitoka nje uchi. Kama mama nilisikia uchungu, wale watu waliokwenda kuvunjwa walimwaga paka unga. Umeona, paka vyakula wakamwaga. I felt bad and I corrected the government, and even as at now, juzi nimeongea juu ya Ebola, Hatuwezi kubali watu ambao wameugua Ebola ambao si wa Kenya waletwe Kenya kutibiwa. Hati kwanza ndani ya Mombasa County nimekataa. Wewe finance bill si ulipigia yes wewe? Si ulipigia yes finance bill? Huyu Gachagua ambao umemshika hivi kwa koti, wewe pia si ulipigia yes kumtoa? Hukupiga maha. Wewe usilete nini, usilete hapa unajifanya wewe ndo mjanja uko bunge, wewe wazungumza nini kuhusu watu wa pwani? Sio wajaweka kidole tu hivi watoka waenda kutafuta sunti. Mwa umeyakoroga mwenyewe. We kama una fujo na unasimama kiti, shindana na ule mwenzako, sema utafanyia nini watu wa Mombasa, utabadilisha nini. Ung'ang'ana na Harub. Harub ameleta unga huu, unga naona unakusumbua, unga tu chakula. Yeye ameleta chakula, we wapata kwa ile bath ya port unapata over 50 million every month, over 50 million every month. Eh? Mohamed Ali, hujawahi kaa na hawa kina mama ambao wanafuata unga kwa Harub, wanafuata chakula kwa Harub, eh? Hujawahi waita hata siku moja ukasema kina mama, mimi naona mnadhalilika kufuata unga nini vile unavyosema, kwa hiyo mimi nataka niwafungulie biashara, kila mtu ajitegemee. Ushawahi kufanya? No. Hujawahi. Huyo Harub ndo anaenda anafanya sijui nini za watu wanaugua wagonjwa, anaenda anawalipia maoperation hospitali, analipa sijui watu kufanywa operation za macho, sijui mabili za Makadara hii ambao unazungumzia. Huyo Harub ndo analipa usiku usiku na mchana. Mbona usemi? Mbona useme wewe Mohamed Ali, wewe umetoa nani hospitali hata siku moja? Misiba inapatikana ndani ya Mombasa usiku na mchana, hata matanga tu kwenda kuchangia. Umechangia nani matanga hata hao bara ambao wazungumze kila siku? Umewahi kutoa michango kwa matanga yao? No. Unakuja na fitna tu, fitna usiku na mchana, fitna. You should change. Angalia wewe unaweza ukafanya kitu gani ya kunyoosha leadership Mombasa kama unaona iko mbaya. Fikiria unakuja na manifesto gani. Mimi nimeajiri vijana kazi na naringa na port, sijapata kazi hata hii hata moja. Unionyeshe mtoto wangu, ndugu yangu, kazini yangu ambaye hata mmoja amepata kazi ya port ama hata kazi zingine zozote. Wewe zako ulikuwa unapewa, ulikuwa unazipeleka wapi? Eh? Hasijaona umpata kazi za walimu, umpata kazi za maskari huko nini commission huko kwa bunge kumejaa hivi watu wako. Nionyeshe mpwani hata mmoja ni nani? Eh, nani ambao ametoka Mombasa, awe ni Duku, awe ni nani, awe ni nani, awe ni Muhammad, awe ni Yusuf, awe ni Mariamu, awe ni Kazo, awe ni Nyambura ambaye ametoka ndani ya Mombasa umemwajiri huko ni nani? Mohamed Ali, unafungua vitu ambavyo utaviweza. Sisi sasa tuna hizi nyingi kama zote. Wewe wazungumza umeiba mashamba za Masai huko, huko Kajiado huko. Poti poti poti, sasa umpata bathi kimya kimya, shh. Pesa zaingia, pesa zaingia, zaingia huli na watu wa Mombasa na wataka kura zao. Wewe ni kupiga fitna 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 hapa, utasema fitna kama tumenyamaza. Ungekuja na ukweli ningenyamaza nikuangalie kweli Moha ana manifesto ataka kubadilisha, ataka kufa, lakini waja na propaganda. Basi huo unga, wacha nikwambie, unga wa sima, unga wa ngano. Sisi wengine tulilelewa familia maskini, tunaelewa mtu hata akipewa kikombe kimoja cha unga wa sima anashukuru, amesonga na watoto. Wewe ulikuwa unashindwa kutoa unga wa ngano, ni makosa. Wape nyama, chinja mbuzi uganye. So unashindwa kutoa kazi pia, unashindwa kufanya empowerment, wenye wanafanya unawapinga. Sasa wewe kama unga ni mbaya kutoa unga wa sima, sasa wewe nenda ukanunue mbuzi uchinje ugawanye. Ama usiku kuona unatoa marago wewe na mchele ile ilikuwa ya serikali ya nini ya relief. Siku kuona umepanda na Gachagua huko kwa gari unatoa marago tena ulikuwa unawapatia pia kikombe moja moja. Si walishukuru pia siku hiyo, ama ishakuwa mbaya? We awe Moha. Moha ndo kazi imeanza. Ndo kazi.